Abdullahi Yusuf, mimi nimeshangaa leo, nimeona ati serikali inatuambia ati wale watu wote wamekufa Kware, ati ni mtu mmoja ndiye ameua. Mtu mmoja, ile kazi yote. Bwana, Wakenya si wajinga. Muuaji yani mtu mmoja. Mimi bado na tunaambiwa wanaenda kufanya postmortem. Bado tunangoja ya Msando, tunangoja ya Jacob Juma, tunangoja bado ya Ogolla, bado tunangoja. Ni kitu ya aibu. Wewe uko nyumbani unafikiria mtoto wako ako Nairobi, kumbe mtoto wako aliwekwa kwa gunia kitambo. Ni kitu mbaya. Serikali gani? Na ni wasichana tu wadogo wadogo. Wewe unafikiria mtoto wako ako Nairobi, unampigia simu namba yake haingii. Mimi unafikiria alisota kauza simu, kumbe kwa gunia. Kenya, serikali gani? Watu kufa ovyo ovyo. Tunataka tuambiwe ukweli, ilianza aje, ikafika aje, na ni wasichana tupu. Inakuwaje wewe uko nyumbani unafikiria mtoto wako kwa nini hakutumii pesa? Sasa ukiona gunia kando kando ya barabara, angalia, angalia watu wanakufa tu kama kuku, na wewe mwenye unaoa, piga picha, ikuwa bibi yako, mama yako ama sister yako anachinjwa kama kuku, anaingizwa kwa gunia. Hadi sasa hii Kenya gunia moja imetengenezwa mtu mmoja. Tuko Kenya gani? Nini? Na hapo iko penye jamaa wanatupwa. Iko karibu tu kwa polisi. Na tunaambia polisi wote ati wametolewa. Tunangoja tuambiwe ukweli. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Serikali ya Kenya tuambiwe vizuri nini ilifanyika. Wasichana wanauawa, ni kitu mbaya, ni kitu ya aibu. Mimi naona watu, lakini hii ya gunia sijaiona, sijaona mimi sijaona ya gunia. Ati mtu amekaa tu chini amechukua panga anakata mkono kwa gunia, kuna ingine kwa gunia, miguu anatoa kwa gunia, ndio mtu atosee kwa gunia. Hiyo ni Kenya gani hiyo tuko? Ati ukiongea mbaya unashikwa. Na tumeambiwa uchaguzi inafanyika. Na hii naambia free. Uchaguzi nini? Uchunguzi itafanyika hadi Yesu arudi. Mkono ya Msando ilienda. Tukaambiwa sijui postmortem inaenda kufanywa. Hadi leo hujaambiwa. Sasa pia watu wamekufa Kware. Wamebeba wote wanaenda kufanya postmortem. Hakuna jibu itarudi. Na sasa tunaambiwa ati mtu mmoja ameshikwa ati alikuwa anaua. Binadamu mwenye mama yake amembeba kwa tumbo mwezi 9. Kama kuua kuku ni uchungu.
Nani oya, Prime Minister anataka kuongea, msiende mbali.
Ah, kwani wewe ni nani wewe?
Hii ndio.